Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha Jumanne tarehe 17 mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa kabisa ambaye yamejitokeza nchini kwetu huko Tanzania. Mpenzi mtazamaji, habari sio nzuri kabisa baada ya mgonjwa kuthibitika mgonjwa wa corona katika nchi yetu. Mpenzi mtazamaji, ni habari sio nzuri kabisa, kwa hiyo inabidi kuendelea kujikinga vizuri na kuepukana na hili janga, mpenzi mtazamaji. Basi mimi nikuletee magazeti haya hapa moja kwa moja, na nianze na gazeti hili hapa la Uwazi leo Jumanne, wanatuambia jinsi mgonjwa wa corona alivyogundulika Tanzania, corona na athari zake duniani. Profesa Lipumba amzungumzia mke wake, anakuambia ripoti mpya, anakuambia wachungaji wachuana utajiri huko Tanzania, sasa washindana kununua ndege. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia usiyoyajua kuhusu Hamza Kalala mzee wa Madongo. Wanakuambia mazito anayedaiwa kumuua house girl. Katika habari picha huyu hapo anaonekana mpenzi mtazamaji. Tuende katika gazeti la Mwana Sport, wanakuambia Molinga ana siku tatu tu Yanga, kocha naye awashukia mastaa wanane. Pia anakuambia Simba yafunga hesabu mapema ya wazidi akili TP Mazembe. Anakuambia wazee wa kubeti nao walia njaa. Anakuambia La Liga yakubali kuja Yanga Sport Club. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Ronaldo kutaka kukata keki ya miaka 39 Juventus huko. Aha. Gazeti la Mwananchi wanatuambia corona yaingia nchini, tuchukue tahadhari. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa hapo, Lipumba ataka kamati ya katiba kueleza kilicho alivyomkataa Lowassa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mbao Alliance zajiweka mtegoni. Gazeti la Mtanzania wanatuambia Magufuli asimamisha 12 asimamisha watu 12 daraja lililokatika huko Morogoro. Corona yatua rasmi nchini Tanzania. Freeman Mbowe atangaza kuanza mikutano ya hadhara, polisi ya onya. Katika ukurasa nyuma wanatuambia Vanessa Mdee Nandi wa mpagawisha Dan Dreams. Pia anakuambia Yanga ya kubali yaishe tu. Tariki ataka kuvunja rekodi ligi kuu bara. Gazeti la Habari Leo anatuambia mgonjwa aliyeingia na corona athibitiwa. Anakuambia JPM awapa onyo waziri Kamwelwe afu NJPM awapa onyo waziri Kamwelwe pamoja na Mfugale. Wanakuambia hapa athari za corona za tikisa East Africa Community, Yanga bado ipo ipo tu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia wachezaji watano Valencia waugua corona. Pia anakuambia corona yamzuia Simbu kwenda Kenya, Yanga bado ipo ipo tu. Anakuambia Stars yaendelea na mazoezi. Katika gazeti la Nipashe wanasema JPM asimamisha kazi wahandisi wa TANROADS, ampa onyo waziri. Pia anakuambia mgonjwa wa kwanza alipotiwa Tanzania aliingia nchini kupitia KIA. Magufuli atua afuta mbio za mwenge pamoja na Muhimbili waanzisha mikakati ya udhibiti huo wa ugonjwa. Akazungumzia Chadema yatangaza kuanza mikutano Tanzania nzima. Ukurasa wa nyuma wanatuambia TFF yajichimbia kujadili corona. Simba Sport Club kutangazia ubingwa na Ngwanda. Gazeti la Majira wanatuambia corona yaua watu 6500, Chadema yaja kivingine, Mbowe asimulia. Katika ukurasa wa nyuma anasema wachezaji Stars waendelea kujifua licha ya kuwepo na COVID-19. Pia nakwambia sare ya watibua kocha mashabiki wa Yanga. Jamvi la Habari wanasema JPM afuta mbio za mwenge wa Uhuru. Freeman Mbowe apanga kuiangamiza Tanzania. Kisa cha kwanza cha korona chathibitishwa Tanzania. Ukurasa wa nyuma anatuambia hapa Lusajo, viongozi subirini vigogo kuhusu kusaini mkataba mpya, wachezaji Simba kuendelea na mazoezi, kocha wa Yanga aimwagia sifa Simba. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia ni uamuzi mgumu huo Mbowe atangaza kuanza mikutano ya hadhara nchi nzima. Korona yaingia nchini Tanzania, kufutwa kwa mwenge maumivu tupu. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Simba hakuna kulala mpaka sare Namungo FC ya mvuruga Mkwasa. Gazeti la Uhuru wanatuambia korona yatua nchini. JPM atoa siku 7 ujenzi daraja la Kiyegeya umalizike. Ukurasa wa nyuma anasema Simba hakuna kulala, Mkwasa akili wachezaji kukosa umakini. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ya leo hii nilikuwa nimekuandalia Jumanne njema kabisa ya tarehe 17 mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Angalizo ni kubwa tu mpenzi mtazamaji kwamba corona imeshaingia Tanzania. Basi wapenzi, mweze kujikinga vizuri na kunawa mikono kabla ya kufanya chochote kile. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti yetu, na tukutane kesho asubuhi na mapema.